Siku ya pili ya jopo la kusikiza malalamishi dhidi ya makamishna wanne linaloongozwa na Jaji Muchelule.
And we will guard against
Walalamishi watatu waliobakia, Jerry Owuor, mwakilishi wa chama cha Republican, na Geoffrey Langat kwa zamu, walihojiwa na wakili wa jopo hilo Peter Munge na wakili wa Irene Masit Donald Kipkorir. Wa kwanza mbele ya jopo hilo alikuwa Geoffrey Langat ambaye alikuwa na kibarua cha kufafanua iwapo kuajiriwa kwa mawakili wa kuwakilisha tume ya IEBC katika utetezi wa kesi ya baada ya uchaguzi katika mahakama ya juu na makamishna wanne kuliongozwa na sheria.
To me-
No, I'm saying, are you aware that, I mean, is there any ruling by the procurement board?
I'm not aware of any ruling.
And you know, by law, that's the only body that determines whether the procurement rules were breached, the Procurement Administrative Review Board.
Yes, I'm aware of that function.
Langat alidai kuwa makamishna hao wanne walivunja sheria inayowataka kutoegemea upande wowote wa kisiasa, akiangazia kwa upana taarifa ya wanne hao katika hoteli ya Serena kuwa zilifanana na ile iliyotolewa na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Immediately after the four commissioners at Serena made their statements, including Irene Masit, who was present, the party leader at KICC read his statement. So the coordination can also be observed.
Hatua za Korir kutaka kumwondoa Masit kutoka kwa vitendo vya makamishna wengine watatu ilipingwa vikali na mlalamishi na kuzua mvutano.
I've said individually.
Chair, if I may answer that, if I mention the name of Irene Masit, followed by another one, followed by another one, her name is there.
Jaji Muchelule alilazimika kuingilia kati.
Are you asking whether there is any specific
I want him to confirm, Chairman, that there is no one single paragraph that he has specifically mentioned that Irene as individually, separately.
That's not true. I mean, if he's making reference to the Serena presser and your client is present at that presser, why would you want to remove her from that presser? And that's what he's been emphasizing.
Chairman is very
Mwakilishi wa chama cha Republican alilazimika kutetea sababu ambazo malalamishi hayakuwa na muhuri wa chama chake. Kuhusu tofauti ndani ya tume, Korir alimtetea Masit na kudai kuwa uhuru wa kuongea unalindwa kikatiba na anaruhusiwa kutoa maoni. Kwa upande wake, mlalamishi wa tatu Jerry Owuor alitaja uteuzi wa Masit kama ukiukaji wa katiba, ikizingatiwa koti kupitia Jaji Anthony Mrima ilisema Masit hakuwa amemaliza kipindi cha miaka 5 tangu kuwania katika uchaguzi wa mwaka wa 2017. Jopo hilo katika kikao cha hapo kesho kinatarajiwa kuleta makamishna Boya Molu, Abdi Guliye na afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein kutoa ushahidi wao. Uongozi wa hoteli ya Serena na Yaya Apartment pia wanatarajiwa kufika. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.